Or one hour. Or I think kila mtu ananijua. Kuna mambo moja mbili nataka niongee. Juu mimi kama Omosh sifurahi. Mimi Omosh nimekaa kwa ODM, nimetetea Raila Amolo Odinga, nimetetea Wakenya, nimetetea wanyonge. Lakini watu wakiwa kwa table, huwa sisi tunawekwa nje. Mimi Omosh sijafurahia. Nimeshikwa, nimepigwa. Juu nilikuwa napigwa nikiongea mambo ya Raila Amolo Odinga. Na mimi nashangaa watu wenye walikuwa kwa nyumba wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anang'ang'ana. Tunaenda maandamano, tunasikwa, tunawekwa cell. Saa hii hao ndio wanakula matunda ya Raila Amolo Odinga. Sisi tunaumia. Hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Maisha iko juu. Ati ukiongea mbaya, umeongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Wacha tuongee tu kweli. Sisi raia, sisi ndio wabaya. Saa hii wakina Mbadi, wakina Joe, wakina Oparanya wamepewa kazi na Raila, wamepewa kazi na Raila Amolo Odinga. Oh. Wamepeleka tumbo yao. Hakuna kitu kingine wamepeleka, ni tumbo yao wamepeleka. Sisi tunang'ang'ana kusaidia Wakenya, kuweka Kenya sawa. Hao wanadanganya Raila Amolo Odinga. Ni hao hao watu wanadanganya Raila. Ati Raila tuende uongee. Ende uongee na Ruto. Raila uende uongee. Juu wanajua kuna kitu hao walikuwa wanataka. Watetezi wa Kenya. Ukiona wakina Oparanya wamepewa CS. Waliweka Raila Amolo Odinga chini, wakamdanganya. Raila wao ongea na Ruto. Juu wapate yao, sio ya Wakenya. Nimesikia juzi mtu anaongea anasema, oh, ati tulikuwa tumetafuta suti, tulikuwa tumenunua kiatu. Sisi sio wajinga bwana. Wewe unang'ang'ana, unang'ang'ana, unaenda maandamano usaidike na wengine ndio wanasaidika. Sasa hatuna sauti. Watu wote wana support Williams na wanaumia. Nimeona Ruto amekuwa Kisumu, Homa Bay na Siaya. Unapata mtu anapigwa na jua. Anasema na unaumia. Tuachane kudanganyana hapa. Unadanganya mtu ati wewe ni mzuri. Mtu kama ni mbaya, kubali yeye ni mbaya. Watoto waende shuleni sasa hii. Watu wengi hata walipi na wanalala nje. Na Ruto bado anakutengena unakubali. Mtu anakuambia atakufanyia. Wewe umekubali pia nitafanyiwa. Serikali ya nitawafanyia. Hata tukiongea mbaya tunashikwa. Mimi najua mwanaume alizaliwa siku moja kukufa, najua nitakufa. Najua nitakufa. Kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Wacha tuambie watu ukweli bana. Tumeumia. Raila Odinga sio mbaya. Na wenye wamezunguka Raila Odinga ni cartels wote. Wanaangalia matumbo zao. Tulingoja kura Raila Amolo Odinga. Joe na Junet wakapepa, wakakula pesa yetu. Sisi tunangoja kura wako kwa nyumba. Wanatumia pesa wanakula. Haya, huyo Joe, huyo nani, huyo Junet mmoja mmoja tu. Yeye ndio Raila Amolo Odinga anampea kazi. Yaani kuna others kwa ODM na kuna wenye ODM. Sisi ni others. Endeni muongee. Lakini pesa sisi ndio tunapata. Wanasema hao wajinga wacha wajinga waende waongee Jacaranda. Lakini pesa sisi tunapewa. Tunang'ang'ana, tunaongea, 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 tunaweka Kenya sawa. Watu wamekaa tu mahali. Hao watu wacha hao wajinga waongee, lakini sisi ndio tutapata pesa. Wanadanganya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, angalia wenye kando yako. Junet Mohamed, msaliti mkubwa. Ndio kila mahali nasikia anaongea sijui nikipata kazi. Ambia William Samoei Ruto, kuna watu wanaumia. Wewe kuna pesa, mtu ako na kazi bado anataka kazi. Si wache wengine pia. Wewe uko na kazi bado unang'ang'ana. Unatafuta kazi na mtu analala njaa. We mtu mmoja, we ni MP. We mtu mmoja tu, sijui majority, sijui women rep, sijui women rep, mtu mmoja tu. Junet ni MP, anakula pesa ya MP. Kumekuja kwa ODM amepewa cheo. Na ni mtu mmoja tu peke yake. Kuna hakuna watu wengine. Alitukiongea mara tunapiga ODM bwana. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Watu wanaumia. Hata kusema tu kweli, hakuna mwenye sawa na vitu Mimi hata nimeshikwa mingi hata kusema Junet Mohamed. Nimeshikwa Kisumu, nimewekwa kwa boot kutoka Kisumu hadi Nairobi. Juu natetea Raila Amolo Odinga. Na naweza saa hii hata naweza pigwa nyumba kifuli. Ukienda kutafuta kazi unaambia aenda Raila kupe kazi. Na Raila mwenyewe ajui venye unakula, ajui venye unavaa. Cartels ndio wako kando yake. Ati ukiongea ndio ufikie Raila Amolo Odinga, sijui utoe nguo, utembee uchi, uleme matako yao ndio ufikie Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sio kiongozi wa Junet Mohamed, Joe na Oparanya peke yake. Na viongozi ya kila mtu. Watu wanaumia bwana. Na bado mnasifu William Samoei Ruto. Wewe mwenyewe unasifu mtu. Aya, for example, Joe anakaa Karen. Wewe mtu unakaa Soweto, unakaa Kayole. Joe watoto wake wanasoma. Wewe unatoka saa 12 unakuambia end support, end upige Ruto makofi, ati Ruto anafanya kazi. Na unaumia. Ruto sio, sisi ndio wabaya. Mtu anakupea 200 atu end support, usupport. Yaani tunanunua uoga. Wewe mwenyewe unapewa pesa, unanunua uongo. Hakuna siku moja Ruto amesema ukweli. Uongo vitu zote. Muongo, huyo ndio muongo mkubwa wa Kenya. Muongo number 1. Anadanganya watu kama mtoto. Angalia venye watu wanaumia. Sasa anatuambia kesa ataenda China kuleta pesa. Wewe ndio utalipa. Kuna mtu mwingine hapa Kenya ukimwambia sijui Ruto akisema sijui nitaleta 1 billion, nitaleta 1 million. Aji 1 million ni nini? Watu wanaumia. Kitama nini? Oh, kazi kwa vijana zilikuwa akatoa. Hii ilikuwa inasaidia vijana, hii akatoa. Na umechukua cartels umeweka kando yako. Wenye wanaangalia matumbo zao. So raia sisi ndio wabaya. Sisi ndio tunapigia William Samoei Ruto makofi, sisi ndio wabaya. Wewe unaumia. Unatoka kwa nyumba yako saa 12, unapewa 200. Ende utoke. Unajua unatengenezea ule MP wako ama MC wako ndio unamtengenezea jina. Ndio Ruto aone akona watu wengi. Yaani tusahau zile zote ile zote yenye amefanya. Tuone sasa hiyo. Wacha kuangalia pesa ya siku moja. Angalia venye utaishi na maisha yako. Sasa ati umekaa kwa nyumba yako unangoja ati Raila atakusaidia, Ruto atakusaidia, mwanasiasa atakusaidia, utangoja hadi Yesu arudi. Amuka asubuhi aende kutafuta kazi. Sasa hii kazi ya kutafuta kazi kazi yenyewe hakuna. Umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Unaenda kutafuta, unaambia wewe ni nani? Kama wewe ni Mjaluo, fama na kiwa Jaluo ndio utapata kazi. Kazi inapeana kwa ukabila. So Raila kuwa president, Ruto akiwa president, Kalonzo akiwa president, ituhusu. Bado utaumia tu. Wewe angalia venye maisha yake itaendelea. Wacha kuangalia mtu wa siasa. Yaani angalia hata akipewa kazi. Hawezi kuja Jacaranda hata nasikia watu wanapiga kelele hapa Jacaranda. Oh, tutapewa kazi. Hakuna kazi tunaweza pewa. Tutangoja hadi Yesu arudi. Atakupea kazi aje na mtu wake hajapata kazi. Atachukua bibi yake, achukue mama yake, achukue mtoto wake, aweke hapo. Hata tukiongea mara tunashikwa. Mimi najua mama yangu anizaa siku nitakufa venye nitakufa hata wewe utakufa hivyo. Wacheni kudanganya watu wa siasa na unaumia. Ruto ni muongo mkubwa. Anasema atafanya, unakubali. Tukaambia si uchawi, alisema si uchawi ni waliambia si uchawi ni maombi. Tukaambia president ni ndugu ya Yesu, toka nitoke. Heri serikali, heri Uhuru mlevi mara 100. Hata sasa uweke Uhuru Muigai Kenyatta na uweke William Samoei Ruto. Ruto asimame kwa kanisa. Uhuru asimame kwa pombe. Sisi watu tunaenda kwa pombe. Tumeona serikali ya Mungu ni fake. Serikali ya kudanganyana. Walikuwa wanasema hata Uhuru sio Uhuru alikuwa anakunywa pombe, Uhuru alikuwa anavuta bangi. Heri Uhuru mara 100,000. Heri mlevi kushinda Yesu Kristo. Serikali ya Yesu. Kunyanyasana. Vitu zote wameiba. Ati wewe ukifanya kitu mbaya ingia kwa serikali, hakuna kitu utafanyiwa. Hapa Kenya tunauziwa maram. Hata ni mbolea. Hakuna huja hakuna penye anapelekwa.
Unachukua pesa yako unaenda kununua mbolea. Unanunua maram. Mpango wa serikali. Wanachukua pesa yote wanaweka. Wanachukua maram wanaweka kwa gunia. Unanunua maram. Huyu jamaa hajafanywa kitu. Hata kama hujui kuiba, huwezi weka kwa serikali. Lazima ujue ujifunze kuiba ndio uweke kwa serikali. Kwani tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Na bado mtu anapiga mdomo ati Ruto tano fresh. Kumbafu wewe. Ukisikia mwenye support William Samoei aende tano fresh. Kitu ya kwanza ni mlevi. Anaamka asubuhi pombe. Ya pili mtoto ya landlord. Ya nne sio Mkenya. Wewe unaumia, watoto wako wanalala njaa. Wewe mwenyewe unalala njaa. Watoto wasomi. Bado unakuja kutuambia hapa ati Ruto tano fresh. Kumbafu wewe. Hata huna adabu. Wakenya wanaumia. Unaenda kutafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Bado unatolewa kwa nyumba ati enda kupigia Ruto makofi. Anaongea venye anataka, ati tukiongea bado tunashikwa. Hii mambo ya ODM, mimi hata mkuje mtaka kuniua muniue. Hii mambo ya ODM lazima nitaongea. Watu wenye wako ODM wenye wamezunguka Raila ni cartels. Wanaangalia matumbo yao. Sisi tumeshikwa, nimepigwa. Ikifika masaa watu kuwekwa kwa meza, wengine ndio wanawekwa. Ati nikiongea mbaya ati Omosa amepinga ODM. Sasa mimi niseme nichukue kama tu niweke kwa kichwa. Ati hata kama naumia tu Kenya inaenda vizuri. Tuachane kudanganyana. Maisha kama ni ngumu. Maisha ikipanda imepandia kila mtu. Sukari ikipanda juu Jaluo, juu Kikuyu, juu Mkale, imepandia kila mtu. Na wewe mwenye unapiga kura na feelings. Ati napigia kura mtu wetu. For example, aya Mkale ni president. Mafuta ikipanda kwani Wakale kwa mafuta inarudi chini. Mafuta ikipanda imepandia kila mtu. Inapandia kila mtu. Wewe ulipiga kura au kupiga kura unaumia saa hii. Ulipiga Raila Amolo Odinga kura unaumia. Ulipigia Ruto unaumia. Au kupiga kura bado unaumia. Bado unakuja hapa ati mtu wetu kwa serikali. Anakusaidia na nini? Mimi hata sasa nione picha ya Raila Amolo Odinga ati yeye nipige Raila Amolo Odinga ati ni mtu wetu. Siwezi. Piga kura inaweza kusaidia. Tuliambia serikali ni hustler. Mwenye anaumia sasa ni huyo hustler. Kama wewe ni maskini utarudi tu kukua maskini. Hata yenye ukura Ruto anachukua. Uendelee kuwa maskini zaidi. Ushuru imepanda kila mahali. Ati ukiongea ambao unasikwa. Sisi sio wajinga. Na wao wenye wanatoka nje ati wanaenda unalipa 200 200 ati muende msupport Ruto, ati Ruto anafanya kazi mzuri. Nataka kitabu Ruto aingie, niambie vitu Ruto ameshafanya ya maana. Hakuna. Penye ameenda ni kusafiri nchi ya bure, ya mbali. Hakuna nchi yenye Ruto hajaienda. Nchi yote ameenda. Hii ni kazi mkuu anasema anafanya. Na ukaa kutembea juu ya gari. Sasa hii watu wanaumia, anafanya campaign ya 2027. So tuache kudanganya, tuambie watu wa siasa ukweli. Watu wanaumia. Watu wanaumia. Watoto waende shuleni. Kazi hakuna. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Mimi nimeng'ang'ana na ODM, nimeng'ang'ana, nimekuwa kwa ODM, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana. Hata kwenda kutafuta kazi unaambiwa ati aenda Raila kutafuta kazi. Ukiongea mtu anafikiria unasikia mzuri, hakuna kitu nalipwa. So wacha tuambie hawa watu wa siasa kitu inafaa. Tuache kudanganya William Ruto, watu wanaumia. Watu wa Homa Bay, nyinyi mlikaribisha William Samoei Ruto. Kama Ruto ni mjanja, siende Mount Kenya. Jaribu kwenda Mount Kenya sasa hii. Uende kutengea huko. Nitafanya. Hawezi enda. Anaenda Luo Nyanza, anaenda Migori. Anaenda Kisii. Atarudi hapa Nairobi. Unajua watu wa kudanganya. Nitafanya. Serikali nitafanyia. Kila mara nitafanya. Na watu wanalala njaa. Na bado watu wanasema mko serikali, mko serikali ndio. Mnasaidia watu na nini? Kwa serikali mko. Unasaidia watu wako na nini? Unasaidia watu wako na nini? Babu Owino alikuwa anang'ang'ana, alikuwa wakati wa maandamano Babu Owino alikuwa ni mzuri. Sasa watu wakiwa kwa table, babu ni mtoto. Which means sisi wenye tulipigia watu wa Embakasi East, sisi ni wajinga. Tulimpigia mtoto kura. Sasa hii Babu Owino Eugene Wamalwa, Stephen Kalonzo wameungana. Sio serikali ya Yesu. Eti tu support Kalonzo mara 100. Tulikuwa tunaambia ati Kalonzo Musyoka ni msaliti. Kwa nini hajaenda Raila, kwa nini Raila hakumweka kwa table? Ati Kalonzo Musyoka umenisupport mara kadhaa. Haya, Kalonzo naenda, kuja tuende pamoja. Hakumchukua. Junet wakina Junet akamdanganya, wachana na Kalonzo. Wewe kuja twende. Juani wanaangalia tumbo zao. So tusikwe watu ati masa ya shida watu ni mzuri. Masa ya pesa sisi ni wabaya. Stephen Kalonzo Musyoka, hata usifuate Raila, usiende simama kama wewe. Usifanye kampeni Matu, Machakos, tembea Kenya mzima. Kuna watu hawakupigia Raila Amolo Odinga, kuna watu wa Mount Kenya hawakupigia Raila Amolo Odinga. Sio hawakuwa wanampenda ndio maana kumpigia kura. For example, Kalonzo asimame president ya Kenya. Sisi Luo Nyanza huwezi kuja tuuzia uongo. Hatuwezi nunua uongo. Angalia unaweza uzia uongo. Sisi hatuwezi nunua uongo, Ruto. Hatuwezi nunua uongo. Kuna watu wa Mount Kenya walipigia William Samoei, walipigia Ruto kura. Juu hakuwa anataka tu Raila peke yake. Juu hiyo tu ndio mafanya walipiga kura. Sio kupenda kwao. Juu hakuna mtu mmoja alimpigia kura. Sio Kalonzo, ni nafasi yako. Usilalie darasa, usilalie class Kalonzo. Tembea. Uzuri uko na Babu Owino, kijana mwenzetu. Hiyo ya kupiga kura na feelings hii. Tuachane nayo. Maybe saa zingine Raila Odinga angekuwa president, sasa angekuwa. Tunaambia ati Kenya kuna wenyewe. Mambo ya ODM chama yangu, ODM chama yangu yenye nimpigia kura. Watu wanaumia. Mnachukua watu ati sasa hivi mnatuambia ati ODM na UDA. Na nyinyi mnatuambia UDA ni mbaya. Sasa hivi mmeungana UDA na ODM ni mzuri. Ati wheelbarrow na machungwa. Ati wameungana, ati sijui uko na wheelbarrow utauza machungwa. Sisi sio wajinga bwana. Mlituambia UDA ni mbaya. Si bado tumeweka kwa akili yetu UDA ni mbaya. Sasa hivi ni mzuri. Ati mwingine anasema oh, ati nilisona koti. Kumbafu wewe. Hata huna adabu. Kwa hakuna watu wengine wanaweza kuwa kwa serikali, sisi sio nyinyi. Tuliambia serikali ya mama mboga ni ya mtu wa pikipiki, ni hustler. Niambie hustler moja yenye Ruto ameweka kwa serikali yake. Hustler moja tu. Hakuna hustler. John ni hustler. Oparanya ni hustler. Mbadi ni hustler. Ama Mbadi ndio mtu wa mkokoteni. Opiyo Wandayi ndio mama mboga. Sisi sio wajinga bwana. Mama tuliambia serikali ni hustler ya mtu wa kuchini. Ruto akasema vizuri serikali yake ni hustler. Akatuambia mama yake alikuwa anauza mayai. Tukasema oh, ni hustler. Tupigie hustler mwenzetu. Hustler sasa amewacha hustler akaenda kwa wadosi. Na hao wadosi pia wapigage kura. Uwezi kura sikutaona kare na watu wamepanga na wanapiga kura. Ni wewe mwenye ona watakuja watarudi kwako. Sasa hivi wameenda wote kwa serikali. Ikifika wakati wa kampeni watarudi. Watuuzie uongo tena. Nitafanyia nipige kura. So serikali ya UDA, nimejua serikali ya UDA imeungana na serikali ya ODM. Wameungana ni wewe mnyonge uonyongeke zaidi. Wameungana juu ya tumbo zao. Hakuna kitu kingine. Wameungana hao wenyewe wapate kitu. Mtu akipewa kazi anapea bibi yake, anapea mama yake, anapea watoto wake. Wewe umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Gen Z walienda maandamano. Wakajaribu, wakajaribu. Raila pia alienda maandamano. Tuambie maandamano ya Azimio na maandamano ya Gen Z gani ileta faida? Gen Z walifanya maandamano hadi parliament wakafika. Wakatoa CS, wengine wakapata kazi. Hata inafaa wakina Oparanya, wakina Joe, wakina Mbadi walipe ma Gen Z. Jana walifanya mkapata kazi. Na ma Gen Z msirudi nyuma. Na hii kura 2027, kura 2027. Tuchukue kura, hata kwa mtoto chukua kura. Tusende Ruto, piga kura. Tusende Ruto mbali, hata iba. Piga kura tutume Gen Z. Hata iba kura Gen Z.
Tuko na mwingine amepatikana Kangemi Goliath. Tumweke mbele. Mtu mrefu kushinda kila mtu, mweke mbele. Akae hapo. Raundi hatutaibiwa kura. Na hatuta mnyonge raundi baka tupate haki yetu. Tuache kusifu wanasiasa na tunalala njaa. Unasifu wanasiasa na unaumia. Jua inakupiga, unapewa 200 ataenda upige makofi. Una support serikali. Na wewe mwenyewe unaumia. Umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Raila Amolo Odinga anachukua cartels. Junet Mohamed hata alikula, tulikuwa tunangoja kula pesa yetu. Anadanganya Raila sasa na Ruto ni mjanja. Baba Raila Amolo Odinga, Ruto ni mjanja. Sasa ile kudanganya wewe Raila Amolo Odinga na kusupport uende EU. Maybe uende huko na uanguke. Anasema oh, huyo mzee ni mtu wa kuanguka anguka. Nilijaribu, nilijaribu, nilijaribu. Simuona ameanguka. Ruto ni mjanja. Hana haja na wewe. Yeye anasema ati Kenya nataka amani. Amani gani unalala njaa? Anakuambia sasa ati una campaign uende EU. Sisi tunakuombea upate. Lakini ukianguka, Ruto ni Ruto tu. Anakuambia mimi nilijaribu venye naweza. Lakini sio kupenda kwangu. Wewe ni mtu wa kuanguka anguka. Hawezi kosa kitu ya kusema. Sasa anatuambia oh, ametupea stima, ametupea pesa. Wewe mtu wa Homa Bay, haya, nani yako, pesa inatoka kwenyu. Unafaidika. Mimi natoka Siaya, naambiwa sijui stima itaweka kwa mahindi, itanisaidia na nini? Hata stima itaweka kwa nyumba ya nyasi, itanisaidia na nini? Hakuna. Mbadi ameambia amepewa pesa. Pesa yenyewe hakuna. Nilikuambia kabla ukubali hiyo kazi, angalia hiyo bag. Fungua. Kama hakuna pesa wachana nayo. William Ruto ni mjanja. Alipata tu chance vizuri yenye ata kampeni ya 2027. Anasema mlikuwa nasema serikali ni mbaya. Nikachukua watu wenyu nikaingia kwa serikali. Mambo ya pesa uliza Mbadi. Mambo ya stima uliza nani? Uliza pia Wandayi. Anatengeneza kampeni yake ya 2027. Ruto ni smart kwa akili na muoni wewe unamsupport. Unafikiria akikuja Kisumu, unakuja akifikiria Kisumu ni mjinga. Ruto sio mjinga, anajifanya ati amesahau Rigathi Gachagua. Hajasahau, anatupima akili. Unaweza sahau hadi deputy wako. So Wakenya inafaa tuchanuke akili na tuone mbele, tusione hapa. Usikubali kununua uongo za William Samoei Ruto. Wache kununua uongo. Ruto amenunua, yani amedanganya 99 plus 9 plus 9 plus 1. Zote amedanganya. Uongo kila mahali. Hata saa zingine anasahau ati nilikudanganya. Yani Ruto alikudanganya jana, leo pia anakuja kudanganya tena. Wewe mtu mmoja tu anakudanganya mara 10. So Raila Amolo Odinga tunakupenda zaidi, lakini angalia cartels wenye wako yako. Mimi mwanzo wana saa zingine na sina hata kulipa rent. Juu naambia ati Raila analipia rent. Hakuna. Hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Muda akiona tunaongea kwa mila anafikiri oh tunasikia vizuri hatunalipwa na ODM. ODM gani tulipa? Tumeng'ang'ana na ODM. Tumeng'ang'ana. Tumeongea. Hakuna kazi tumepewa. ODM angekuwa watu wa maana saa hii hata tufanye sisi Soweto. Hakuna muda anapea mtu wake kazi. Tunaongea tunaumia. Hatumkuja hapa muda anakupea sio Mosi ni aje ati ongea kumbafu niongee kuhusu ya mama yako. Tuongea kunihusu. Nijulikane kumbafu wewe. Hata huna adabu. Pigia bibi yako, pigia mama yako simu. Wewe kwa unakuja kusifu muda wao unalala njaa. Na tuambia tuingie kwa serikali. Kuingia serikali itanisaidia na nini? Wewe umeongea serikali umefaidika na nini? Umesaidika na nini? Niambie mtu yoyote mwenye alikuwa kijana yoyote mwenye alikuwa ODM mwenye mfaidika hakuna. Wote wanateseka. Hakuna, sisi watu tunaumia. Watu wote wanaumia. Mnatuambia hapa mambo ya serikali, tumeingia kwa serikali imetusaidia na nini? Raila Amolo Odinga baba, tunakupenda na tunakuombea Mungu uishi miaka mingi. Lakini cartels mwenye kando yako. Hatuwezi kia kila, na mimi nitaongea. Ninajua mama yangu alizaa siku moja, nitakufa siku moja. Tusikuja kwa mimi kudanganya na hapa ati unafanya kazi mzuri, wewe ni mzuri, na tunaumia. Tunakusifu kama nani?
Tutakuwa sisi, mimi nitakuwa upinzani na mkifanya kitu mbaya nitaongea. Asanteni sana.